Kusema ukweli sio dhambi, bali ni ukomavu. Nikiwa zangu huku mbali bado ninafuatilia mijadala kuhusiana na jezi za kimataifa kwa timu zetu pendwa na pasua kichwa hapo Bongo. Ni ukweli usiopingika kuwa siku za karibuni kumekuwa na utamaduni wa kuzindua jezi katika awamu mbili. Endapo timu itafuzu kucheza hatua ya makundi katika michuano ya Afrika, iwe klabu bingwa au kombe la shirikisho. Yanga walianza na kutangaza watazindua siku ya Jumatano, huku Simba wao wakizindua Alhamisi. Achana na ubora au nani katoa jezi kali, ni kawaida kuona ushindani uliojaa utani ndani yake. Lakini hili la kuzindua jezi ile ile na kuamua kubadili logo na wadhamini halipo sawa na haliwezi kupata utetezi wa kiwango cha lami kutoka kwa wazee wa kutembelea fursa, kwani kufanya hivyo ni kujichoresha na kujipunguzia hadhi kuliko kupitiliza. Nimeona watu wakijaribu kuhamisha upepo eti mdhamini aliyepo huwa anatoa jezi moja tu kwa msimu. Haya, tufanye ni sawa. Sasa kwa nini mlitangaza kutakuwa na uzinduzi wa jezi za michuano ya kimataifa? Au ni uzinduzi wa nembo ya Kafu kukaa begani na kumtoa mdhamini wa awali na kuweka mpya? Is it serious? Mliposema wafanyabiashara waweke oda, mlisahau kuwa jezi ni zile zile ambazo bado zipo madukani zikisota kununuliwa. Sasa fikiria mtu alikuwa na mzigo wa mwanzo ambao haujakata na tayari umemtangazia alipie mzigo mpya. Analipia, kumbe unaenda kumuongezea mzigo ule ule ambao anapambana nao kuumaliza. Walau arudishe pesa ya mtaji. Je, kwa hili ni sawa? Na bado wapo wanatetea hili, hamuoni mnatengeneza mahusiano mabaya na kupoteza kuaminika kutoka kwa wateja wenu wa jezi za jumla? Ngoja niwaambie kitu, sio kila wakati ni kutafuta pa kujificha. Wakati mwingine kuweni wa kweli, ili kama kuna changamoto mzitatue ili timu isonge mbele. Na kwa wale mnaoendekeza maelekezo kwa kujipatia ujira, jitahidini kuwaza na kesho, kwani njaa ipo tu, haiishi mpaka siku tunarudi kwa aliyetuumba. Katika hili mmeyapuyanga sana, ni vyema mkatoka na kuomba radhi kwa wafanyabiashara, mashabiki wenu na wadau wa soka na wadau wote wa soka, amesema mchambuzi wa soka Dominic Salamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kile kinachoendelea katika jezi za Simba, kwani watu wengi wamezitetea sana kuliko hata Young Africans na kusema kwamba Young Africans wametumia logo ya zamani ya Kafu huku Simba ikitumia logo ya sasa ya Kafu. Lakini wamesahau ni kwa namna gani wameingiza hasara, wamewaingizia hasara wafanyabiashara wao. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Nel TV. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports.